Mbele ni kwamba jamii ya Wachonyi imeombwa kushikana ili kuwa na sura ya kitaifa. Haya yalisemwa katika uzinduzi wa baraza la Wachonyi almaarufu Chonyi Council of Elders katika sherehe ya kukata na shoka ambayo ilipambwa na umati wa watu takriban 2,000 waliojumuika katika eneo la Mwembe Kati shuleni St Martins, Kilifi Kusini, kaunti ya Kilifi. Viongozi mbalimbali kutoka maeneo ya pwani wakiongozwa na Gavana Gideon Mung'aro walihudhuria. Ni hafla ambayo ilitamaniwa na wengi haswa kutoka jamii ya Wachonyi na wengine wasio wa jamii hiyo baada ya kupigiwa upatu katika mitandao ya kijamii, wengi wakitarajia kugawanyiwa pesa, kwani kibwagizo kilichosambaa ni kwamba Uchonyi ugali na siku ya kimataifa ya jamii hiyo kuonyesha ukwasi wao ilikuwa imefika, ila mvua kubwa iliwanyea waliohudhuria na kutatiza mengi ambayo yalikuwa yameratibiwa. Aliyekuwa waziri katika serikali ya Rais Mwai Kibaki, Chirau Ali Mwakwere, aliwarai Wamijikenda kuungana ili kuwafikia maendeleo ambayo wanayastahiki, huku kiongozi aliyechaguliwa kama mwenyekiti Raphael Mwangala Mwagambo akitoa ahadi ya kupigania jamii hiyo ya Wachonyi katika ngazi za serikali kuu na ile ya kaunti.
Naahidi kuwa na sera za wazi kwa Wachonyi wote na pia Mijikenda wengine wote wa kaunti na wa kitaifa ili kuleta mwamko mpya na maendeleo kwa jamii.
Mila zetu ni moja kabisa, lugha zetu zimefanana. Kwa hivyo kabila ni hiyo yako, mila Mijikenda, na lazima tukuze Umijikenda.
Tumekubaliana tuwe na kansoli zote 9 za Mijikenda kama alivyosema Mheshimiwa Mwakwere, tukae pamoja, tuwe kitu kimoja ili tushikane, tupange maisha ya watu wetu.